Wewe mhubiri, fungua, fungua, fungua.
Utapeleka wapi?
Ah, chanio.
Alcohol or run a beat.
Ala, kwani we ningeusagidhomo ala, ushaniletea tu mdomo ala, nilikuteka kimungoto nadhani.
Wewe mhubiri. Wewe mhubiri, fungua, fungua, fungua. Maana niko na matatizo kadhaa mtu wangu juu. Fungua, fungua nani?
Niita mwanako, bado uniite mhubiri. Mimi ni pastor bwana, mimi ni pastor nahubiri hili neno. Na kwa nini umeniamsha mapema? Sasa hivi ndivyo nashughulikia bibi. Hata breakfast yenyewe sijakunywa. Na ndivyo huku mnajiligaga tu kwa social media tu mnasema ati hamuna mashida. Sasa shida ni gani nimekuleta? Hebu nikufungulie kaka. Nini nimekuleta hasa nini nimekuleta? Unajua siku hizi nyinyi wasirika mko na mambo mingi sijui ni ya nini.
Wewe mwenyewe unasema hivi na kwangu kumejaa matatizo, sio bibi, sio madeni nini, sijui mimi mwenyewe kutakuwaje.
Bibi, sasa bibi yako na shida.
Ah, bibi mwenyewe, bibi ako na shida na nileta vurugu bana. Sasa mimi nataka nimekuja bana kuleta nataka unipatie usaidizi mwanangu.
Usaidizi gani?
Hati usaidizi mwanangu, si wewe uongeleshe bibi yangu bwana.
Kuna vile nasikia ati uko na deni, madeni sijui madeni imekufika. Unajua kuna kuwa na mapenzi na madeni mingi, madeni ya mapenzi, madeni sijui ya nini. Unataka niambie mapenzi ni ya nini?
Sasa wewe unasema mapenzi mpaka madeni uko nayo. Alafu zile madeni uko nazo, unajua tulikuwa wakati wa quarantine. Sasa mpaka mimi sijui hata kulipa watu. Ni unajua kuria uria du me hali hunie. Na unajua ni ate gogo bila hapa nini.
Aturudi hata uone. Sasa kuna kitu kimoja unapaswa ujue. Mayo madeni sasa hata nimesikiza huko na fununu na watu ati uko na deni ya mapenzi. Hiyo deni ya mapenzi naijua vizuri, na confirm vizuri kwa sababu mimi ni mimi mwanzilishi ya hii mambo na mimi tu nitamalizia.
Wewe wacha wewe unasema hivyo. Wewe mwenyewe nimekuja hapo unisaidie, unanisaidia ama unisaidii?
Sasa mimi nitakusaidia na nini?
Sio ndio uongeleshe watu, uongeleshe bibi yangu mwanangu arudi nyumbani.
Akirudi kwani alienda?
Wewe unasemaje? Ameenda amenibebea mpaka nguo zangu zote.
Kwanza anaitwa nani?
Wewe unasema wewe wacha kielele mingi, wewe ni pastor, wewe ndio unisaidie
Sasa unajua katika Wakorintho 2 inamaanisha hivi, wachana na mabibi, wachana na bibi yako akuje kwa mhubiri, kwa sababu hiyo ni kitu kama sadaka, ni kitu kama sadaka.
Unajua wewe mhubiri wewe kwanza sijua kama uoga unashikanisha kwa sababu wewe uoga unafanya mambo zingine hata na shida yako kuoni zinakuwaga aje.
Unajua mtu kama Vera, mtu kama Vera, unajua sio mambo ya hii ni example tu nakupatia.
Wewe stori za Vera zimetoka wapi?
Unapaswa ujue, unajua hii ni msimu wa quarantine, hii ni msimu ya corona na unapaswa ukue mtu makini sana.
Wewe ikiwa unisaidii, uniambie.
Sasa nitakusaidia na nini?
Wewe unisaidia na nini sasa ukinikutia sababu mingi hivi?
Nitakusaidia, naisha kusaidia.
Kwani unanisaidia na maisha?
Hebu nikuambie, hii ndio mwisho na ndio mwanzilishi.
Ah, wewe kazi yako mimi wewe tutaonana.